Viongozi wa chama na wapenda michezo wote, Tarime oye! Michezo oye! Mimi na kazi moja tu hapa. Mimi nina kazi moja tu hapa leo. Kwanza ninayo furaha kuzindua au mimi michezo inapoanza leo ni furaha yangu kwa sababu najua umuhimu wa michezo katika nchi yetu na katika afya ya binadamu kwa ujumla. Michezo ni afya, michezo ni ajira, na michezo inaleta muungano na mshikamano kati yetu. Leo mgeni rasmi ninaposimama hapa ninayo furaha kwa sababu hii ni sehemu ya kuhamasisha vijana wetu kujishughulisha katika shughuli mbalimbali ikiwemo michezo ili tuweze kupunguza matumizi mabaya ya rasilimali nguvu, na ili vijana wanaposhiriki katika shughuli za michezo ni sehemu ya kupunguza uhalifu katika mitaa yetu, lakini vile vile ni sehemu ya ajira kwa vijana hawa. Ninaamini kwamba hawataishia kucheza tu hapa. Mimi naombea wacheze zaidi katika kombe makubwa zaidi ya hii ambayo wanacheza leo, na ni matumaini yangu kwamba vipaji ambavyo wanavyo vitaimarishwa zaidi ili waweze kucheza katika timu kubwa zaidi katika taifa letu na hata katika dunia kwa ujumla. Mimi ningesema kama mwanamichezo, ningependa vijana hawa wajitolee, wacheze kwa ari, kwa moyo ili waweze kupata ushindi. Mimi nina zawadi nono sana kwa vijana hawa, kwa timu ambayo itakayoshinda. Na ifike mahala sasa hata ligi zinazocheza katika wilaya yetu ya Tarime iwe ni ligi ya nguvu kabisa, ambayo hata wachezaji akiumia aseme nikiumia kuna kitu nakichezea hapa. Michezo oye! Michezo oye! Mgeni rasmi, mimi nimeamua kwamba kwa ligi ambazo tutakuwa tunacheza katika wilaya yetu ya Tarime tutatoa zawadi nono kwa timu ambayo itashinda. Mshindi wa kwanza, mshindi wa pili na mshindi wa tatu. Lakini kila timu itakayoshiriki haitaondoka bila kitu, lazima iondoke na kifuta jasho. Na mimi nasema hivi, mshindi wa kwanza, mshindi wa pili na mshindi wa tatu nitatoa zawadi kama ifuatavyo, ili hata wanaoandaa ligi wajue kwamba hawa wachezaji wa Tarime wako ghali, ni expensive, sio holela holela tu mtu anachezeza ligi anatoa zawadi ya ng'ombe. Tunataka wakicheza wacheza wajue kabisa tunacheza mchezo ambao mchezo ni nini? Ni ajira. Vijana we, mshindi wa tatu mimi nitampatia shilingi milioni 3. Mshindi wa pili mimi nitampa shilingi milioni 5. Na mshindi wa kwanza nitampa shilingi milioni 10. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mshindi wa kwanza katika Kembaki Cup atajinyakulia shilingi milioni 10. Mshindi wa pili atajinyakulia shilingi milioni 5. Na mshindi wa tatu atapata shilingi milioni 3. Na kila mshiriki atakayeshiriki ataondoka na shilingi 500,000 500. Michezo oye! Michezo oye! Sasa nataka mcheze kwa ari, mcheze kwa moyo ili tupate mshindi. Lakini hii ni njia mojawapo ya kuhamasisha vijana wapende michezo, lakini wajue kwamba kucheza kwao si bure. Niseme nisiseme? Wangapi wanasema hao hizi timu mbili mlizoko hapa kwamba mnaenda kushinda? Mko tayari? Kenyamanyori mpo? Sasa Kenyamanyori mnaletwa na Karandinga hapa. Ketare mpo? Mimi nawatakia kila la heri.
Katika kuhakikisha kwamba mnanyakua shilingi milioni 10 ili mkitoka hapa na at least hiyo timu iende kufanya shughuli zingine ambazo zinaweza kuzipatia kipato katika timu hizo. Sio kucheza timu alafu inaenda kusambaratika. Tunataka timu ambayo itakuwa yenye nguvu. Tunataka timu moja ambayo ikitoka hapa iweze kucheza michezo mingine katika makombe mengine. Niseme nisiseme? Kembaki oye! Rais wetu mnamsikia kila siku anapenda michezo na anahamasisha michezo na kila wakati anatoa zawadi kwa washindi, hasa wale wanaofunga goli. Mimi kama mbunge na mwakilishi wake katika jimbo la Tarime mjini ninamwakilisha kwa kuunga mikono michezo katika jimbo letu la Tarime mjini. Asante.
Nafurahi sana na nashukuru kwa nafasi hii.
Angalia piga wapi, cheza pale kwa kichwa.
Mimi Mwalimu John Matiku ambaye ni mwenyekiti wa TAFA wilaya ya Tarime, kwanza ninampongeza Mheshimiwa Kembaki kwa hiki alichokifanya, na niombe nitoe rai kwa wadau wengine wa michezo kwa hiki alichokifanya, kwa kweli natakiwa kiwe mfano wa kuigwa, na bahati nzuri sisi chama cha mpira wa miguu tunawakaribisha wadau wote wa kila namna, mtu binafsi, viongozi wa vyama mbalimbali, vyama vya siasa na wale wasiokuwa na itikadi yoyote, kwa ajili ya kuanzisha mashindano ya aina yoyote, kwa sababu michezo ni kitu ambacho kinaleta watu pamoja na kufanya.
Ruka pale juu, vijana wanachelewa. Cheza ndivyo sivyo. Wanakwenda kuanza ni vijana hawa. Anakwenda kupiga mpira yule mchezaji wa timu hii ya Ketare huyu. Katafu wa Ketare, team captain. Anaanza mpira mrefu kule juu. Anakuja wanachukua vijana wa Kinyamwezi, mpira kwa mgongoni vijana wale. Anaangalia apige wapi, piga mpira mrefu kule juu. Wanakuja kule wanakwenda vijana wa Ketare, vijana kwa jamaa anachelewa. Vijana wanakwenda kule juu. Vijana anazunguka anaangalia apige wapi. Anaanza kule namna gani hapa. Mpira anachelewa. Mpira kwa vijana wa.